Wiki kadhaa zilizopita, Rais William Samoei Ruto aliweza kumpembeleza kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kutupilia mbali maandamano yake ya mass protest hapa nchini ya kila wiki na badala yake kuweza kuingia kwa mazungumzo ya kuweza kutafuta ni ipi njia mwafaka ya kuweza kutatua yale mambo ambayo Azimio walikuwa wanataka. Ila baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba maandamano hayatakuwepo, Rais William Samoei Ruto pamoja na muungano wake wa Kenya Kwanza walianza kujipiga kifua pamoja na kuweza kujigamba kuwatishia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuweza kuwaagiza kuweza kuandaa maandamano ya pili, kitu ambacho kitaweza kuchukuliwa na muungano huo tawala hapa nchini wa Kenya Kwanza kama jambo jepesi. Ila iwapo Bwana Odinga ataweza kuamua kuingia barabarani kwa duru ya pili, huenda hali halisi ikawa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Kikosi cha ulinzi hapa nchini cha KDF kimeweza kujitokeza na kuweza kutuma onyo kali kwake Rais William Samoei Ruto baada ya kubadili mkondo kuelekea kwa Raila Odinga kinyume na walivyoweza kuelewana, ndiposa akaweza kufutilia mbali maandamano yake. Kulingana na kanda ambayo iliweza kutundikwa na wakili matata hapa nchini ambaye ni Bwana Buga Makori, maafisa hao wa KDF ambao waliweza kuhudumu serikalini kupitia kwa chama chao wameweza kumwomba Rais William Samoei Ruto aache kujipiga kifua kitakachompandisha Bwana Raila Odinga mori, aweze kuandaa maandamano ya duru ya pili na badala yake kuweza kuingia kwenye mazungumzo naye Bwana Odinga na kuweza kupuuzilia mbali ushauri wake naibu rais Bwana Rigathi Gachagua ambaye anaonekana kumchukia Odinga na roho yake yote, ili waweze kutafuta njia ya kuweza kumaliza uhasama wao wa kisiasa hapa nchini ili kuweza kuinua uchumi wa taifa la Kenya. Swali langu mpenzi mtazamaji nauliza, je, unakubaliana na hili wazo la kikosi cha ulinzi hapa nchini cha KDF ambacho kimeweza kumwagiza Rais William Samoei Ruto kuweka kiburi chake chini ama awache kujipiga kifua na badala yake kuweza kuketi chini naye Raila Odinga ili kuja kutafuta suluhu mwafaka la kuweza kutatua ile mirengo ya kisiasa ambayo uhasama wa mirengo wa kisiasa, na aweze kupuuza ushauri wake naibu rais Rigathi Gachagua. Wewe unakubaliana nayo mpenzi mtazamaji? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutupea wazo lako kupitia kwa kitengo cha commenting section. Narejea na mengi zaidi. Tafadhali kama hujaweza kupiga subscription, na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kubonyeza subscription, uweze kubonyeza kengele. Narejea na mengi.